Eradicate the practice of open defecation in the country by the end of 2025. At least 5 million Kenyans still practice open defecation, 85% of whom are domiciled in 15 counties, with the government coming up with strategies to have them declared open defecation free by the end of 2025. The 15 counties identified as having the highest rates of open defecation include Baringo, Garissa, Homa Bay, Isiolo, Kajiado, Kilifi, Kwale, Mandera, Marsabit, Narok, Samburu, Tana River, Turkana, Wajir and West Pokot.
So once you are here,
Tumefanya mikakati kama county government ya Kilifi kuhakikisha katika kila sub county tunaangazia kwamba hakuna kijiji ambacho kimeachwa nyuma kwa upande wa kutengeza choo. Na hapa hatusemi vyoo vya kizungu peke yake, tunasema binadamu ama mtu yoyote aweze kutumia haja ile mahali panapostahili.
Open defecation is the major cause of diarrheal diseases, including cholera. It is the major problem that we see in very young children appearing through diarrhea.
Sasa kaunti hizi zitakuwa zitaacha ile tabia ya kutotumia vyoo katika jamii.
Katika community yetu ya Tana River kuna wengi ambao ni nomadic, watu wa kuhamahama. Sasa leo akienda pale atatengeneza choo kidogo, akiondoka kutakuwa hakuna.
Kunakuwa na positive change, watu wame embrace haya mageuzo na kutumia vyoo na kuhakikisha kwamba kila mahali kutakuwa pasafi, na tunashukuru Mwenyezi Mungu sana.
The county government of Kericho has adopted the use of drones to deliver essential drugs, vaccines, blood and other